Hallelujah. Hallelujah.
Jinsi ya kulinda moyo wako. Sasa tuangalie kinywa cha pili cha moyo baada ya kuangalia macho. Kinywa cha pili cha moyo ni sikio au kusikia. Sote tunafahamu ya kwamba kazi ya sikio ni kusikia. Sasa tunajiuliza, sikio linasikia nini au tunasikia nini? Ukweli ni kwamba tunasikia maneno au neno linalozungumzwa. Kwa hiyo tunapojadili sikio kama lango la moyo, tunakwenda kutazama maneno au neno linalozungumzwa namna gani linavyoweza kuponya au kuharibu moyo wako. Hebu fungua Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Tuangalie andiko hili alafu tujihoji pamoja. Kwa nini Biblia inazungumza hivi? Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 33. Biblia inasema msidanganyike. Anaanza na tusidanganyike. Hii ni kauli iliyothibitishwa ya kwamba hiki kinachokwenda kuzungumzwa ndivyo kilivyo. Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Yaani mazungumzo mabaya yaharibu tabia yangu kwa namna gani? Kuna uhusiano gani kati ya kuzungumza na tabia kuharibika? Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Nimekwambia tabia ni hali ya moyo. Kwa hiyo kumbe mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema ya mtu, na ni kweli wengi waliharibika kwa sababu ya mazungumzo. Ngoja nikufundishe vitu vya kiroho, mtu wa Mungu. Sasa tujiulize swali, kwa nini mazungumzo mabaya yaharibu tabia njema? Ni mchakato gani unaofanyika mpaka kuondoa tabia njema? Yaani mimi nina tabia njema, tabia yangu ni njema, halafu iharibike kwa sababu ya mazungumzo mabaya. Kwa namna gani? Nina Roho Mtakatifu ndani yangu, ninahubiri, ninaimba, ninaomba, ninanena kwa lugha, halafu tuzungumze tu, halafu tabia yangu iharibike? Haiwezekani. Lakini kuna mchakato wa kiroho unaofanya. Ngoja nikusaidie mchakato huu. Nisikilize nikwambie kauli hii. Mtu anapokuwa anazungumza, mwingine anayesikiliza anakuwa anakula. Kuna watu wawili wanazungumza, na tunapokuwa tunazungumza, kuna saa mmoja anaongea, kuna saa mmoja ananyamaza, na kuna saa huyu aliyenyamaza anaongea, na kuna saa huyu mmoja ananyamaza. Hiyo ni tabia ya lugha. Sisi tuliosoma linguistics kuna kitu tunachoita sifa ya lugha kinachoitwa interchangeably, yaani saa ambapo tuna interchange, huyu anaponyamaza huyu anaongea, huyu anapoongea huyu ananyamaza. Kwa nini hatuongei pamoja? Kwa sababu huyu anapokuwa anaongea, aliyenyamaza anakuwa anakula anachoongea huyu, na huyu ambaye alinyamaza akiongea, huyu aliyenyamaza anakula anachoongea huyu. Kwa hiyo maneno ni chakula. Mtu anapokuwa anaongea anamlisha anayesikiliza. Ngoja, yamkini bado hujanielewa. Labda mimi nikuulize swali. Kuna mtu hapa aliwahi umizwa kwa maneno? Mtu aliongea tu halafu akaumia, mpaka leo hajasahau. Unadhani ni kawaida? Lakini pia kuna mtu aliwahi tukanwa hapa, lakini mpaka leo hajasahau. Lakini mwalimu wake alimchapa kiboko mpaka kikamwachia alama, lakini ameshasahau. Kiboko alisahau, ila maneno hasahau. Sikio ni lango la mmoja. Anapokuwa anaongea, mwingine anakula. Kila anachoongea kinaenda moyoni, kinaenda moyoni, kinaenda moyoni. Kwa hiyo anachoongea kama ni chema, na maana tunamkuta mtu mwingine atakuwa mwema, lakini kama ni kibaya, hapo ndipo kinaharibu ile tabia. Utasema mtumishi Baraka unazungumza nini? Hebu tuangalie kitabu cha Mithali. Mithali 13 mstari wa 20. Biblia inasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Nikienenda na wenye hekima na mimi nitakuwa na hekima. Kwa nini? Wenye hekima wanaongea hekima, na ile hekima inakaa ndani ya moyo, na mimi ninajikuta nina hekima ile. Lakini nikienenda na wapumbavu, wanatoa upumbavu, wanaongea upumbavu, kwa hiyo na mimi nitajikuta ni mpumbavu automatically. Ndio maana jinsi rafiki yako alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Marafiki wanakuwa marafiki kwa sababu ya tabia zinazofanana. Hawezi ukakuta rafiki mbaya na rafiki mwema wako pamoja. Rafiki mbaya atamtafuta rafiki mbaya yule yule. Mimi ni mwalimu, natazama hata shuleni, mtoto mwizi ataungana na kundi la wizi. Watu wawili hawezi kutembea pamoja kama wasipo tabia kupatana. Enenda pamoja na wenye hekima, nao utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa nini aumie? Kwa sababu mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Aina ya rafiki uliye naye ndiye aina ya tabia uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maneno yanaumba tabia ndani ya mtu. Yaani mazungumzo unayoyasikiliza yanakuumba uwe mtu wa aina ya mazungumzo unayoyasikiliza. Ina maana ukisikiliza mazungumzo mabaya, tabia mbaya itajengwa ndani yako. Vivyo hivyo ukisikiliza mazungumzo mema, tabia njema inaumbwa ndani yako. Hii ni kwa nini? Kuna siri. Ngoja nikwambie ni kwa nini. Hebu fungua kitabu cha Yohana sura ya 6. Yohana 6:63, Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Ninataka uone kitu hicho ambacho Yesu anasema maneno hayo niliyowaambia ni nini? Ni roho. Kumbe maneno automatically ni roho. Maneno unayoongea yoyote ni roho. Whatever you speak is spirit. Chochote unachozungumza ni roho. Uzungumze mabaya ama mema, it is a spirit. Na tabia ya roho huumba. Nasema mtumishi wako naongea nini? Ngoja nikurejeshe kwenye uumbaji wa Mungu. Mungu hakuumba huu ulimwengu kwa kufinyanga kwa mikono, aliumba kwa kutamka. Hiyo ni ishara ya kwamba maneno ni roho. Lakini akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ina maana mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu aliyetamka. Hivyo mwanadamu naye ana uwezo wa kutamka kama Mungu, kwa kuwa Mungu alitamka na mwanadamu ana uwezo wa kutamka, akaumba, kwa kuwa aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mimi nikuulize swali, kwa nini tunaomba vitu vinatokea? Nini kinachotokea? Kwa nini tunasema toka shetani akatoka? Kwa sababu tunachokisema ni roho, na ndani ya roho imebeba mamlaka ya kuamuru. Ukifahamu maneno ni roho, hautaongea ovyo ovyo. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, koma, tena ni uzima. Maneno ya Yesu ni uzima. Maneno mengine ni roho inayoangamiza, lakini ni uzima. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukaa nacho, maneno ni roho. Maneno ni roho, yaani hilo likae ndani yako. Maneno ni roho. Unapopiga umbea, ufahamu mnatengeneza kitu ulimwengu wa roho. Kwa kuwa maneno ni roho, ndio maana unapotukanwa unaumia, unapoambiwa vibaya unaumia. Kwa nini? Yale maneno ni mshale ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa hiki ambacho Mungu anatufundisha, mtu wa Mungu? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mtumishi Samsoni aliwahi toa ushuhuda siku moja, nadhani tukiwa tunataka kwenda, nadhani wapi, Kabindi of course, kwenye harakati hizo, kwenye ile semina. Anasema mtu akanipigia simu tu akaanza kuniambia maneno yaliniumiza, yalinitoa. Kwa nini yamuumize amtoe kwenye mstari? Kuna siri gani? Si kawaida. Wewe mwenyewe fikiria namna gani mtu anaweza akazungumza akakuumiza ama akakutia moyo. Maneno yanaweza yakaponya au yakaleta uzima. Ndio maana tunafarijiana, usijali, Mungu atakusaidia. Unaona kabisa umerudi kwenye hali yako. Kwa nini? Maneno ni roho. Lakini kuna maneno mengine ya kukatisha tamaa, utafanikiwa wewe, yaani wewe ni wa hivyo hivyo tu, hata usiende kujaribu kabisa. Unakuta mtu amenyong'onyea kama amepigwa msumari. Maneno ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia, kwa sababu aina ya maneno yanayotoka, kwa sababu ni roho na mwanadamu ni roho, yanapoongelewa kwa mwanadamu yanaenda yanakaa, yanaumba tabia. Yanaweza yakaumba tabia njema au yakaumba tabia mbaya. Kwa hiyo kumbe maneno tunayoongea yamebeba uzima ama yamebeba mauti. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 12:36 Biblia inasema ya kwamba kila mtu atatoa hesabu ya maneno. Maneno uliyoongea, kila neno litaletwa hukumuni. Yaani chochote ulichoongea utatoa hesabu. Mimi nilipokuja kufahamu haya, nikamwomba Mungu anipe kunyamaza. Mahali fulani mtunga Zaburi akasema, E Mungu, uweke mungojezi malangoni pa kinywa changu. Yaani uweke mlinzi. Mahali fulani anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali. Mimi nashangaa tu walokole wa leo wanaojiita walokole wanaongea tu lolote linalokuja, watu wana mizaha. Unakuta mlokole naye ana mizaha, anatania. Nilikuwa natania bwana, nisikilize.
Hakuna utani kwenye maneno. Ngoja nikusomee ili andiko la Mathayo 12:36. Halafu tupige pause hapa kidogo, halafu tuzungumze kitu kidogo, halafu tuendelee. Tunautafuta wokovu kamili, uponyaji wa ndani, mtumishi Samsoni. Utaelewa sasa kumbe bado kuna mengi Mungu anatakiwa kutusaidia. Hatujafika. Ni utayari tu wa Mungu tunaotakiwa kutengeneza tusaidie. Hatujafika. Mimi mwenyewe naye niona hapa sijafika. Yaani ile Mungu kunitumia kusema siri hizi haimaanishi mimi nimepona. Yaani unapoona ninafundisha hapa na mimi ninakatwa, ninakatwa, ninakatwa. Neno ni upanga. Unapokata hivi unageuza hivi. Basi nawaambia kila neno lisilo maana, kuna maneno yasiyo maana wanayosema wanadamu, watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kuna kitu kinachoitwa neno lisilo maana. Kila neno lisilo na maana. Si unapenda kuongea, nimepewa kinywa, acha niongee, kwani kinywa ni cha kwako? Ongea mama, ongea, jidai, panua mdomo. Umeshachangia mada tu, umedanganya na kudanganya. Mimi ndo maana mtumishi Samsoni, kama umeshanifuatilia, ni mzito sana kuchangia mada. Maneno yanaweza kuponya, yanaweza kuangamiza. Ndio maana Biblia inasema ndiyo yenu iwe ndio na sio iwe sio, litakalozidi hapo latoka kwa mwovu. Haya, twende tukaangalie aina za maneno yasiyo na maana. Anaposema maneno yasiyo na maana anamaanisha nini? Anamaanisha maneno yasiyo na tija, maneno yasiyojenga, maneno yasiyotoka katika kusudi jema, neno ambalo halijengi ila lina lengo la kubomoa, yaani maneno yasiyoaksi tabia ya Kristo. Angalia jamani, tujifunze kwa Kristo mwenyewe. Unajua Kristo alienda kusulubiwa, hasemi. Ndio maana Yesu akaagiza akasema, watakapowapeleka kwenye baraza msifikiri ya kusema. Na moja kati ya kitu kinachowapoteza wengi, nisikize nikusaidie mtumishi Samsoni, watu wameshindwa kujua ni wakati gani wanatakiwa kunyamaza na ni wakati gani wanatakiwa kuongea. Wameongea wakati walipotakiwa kunyamaza wakaharibu, na wakanyamaza wakati walipotakiwa kuongea wakaharibu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani atakaye kusaidia, hapa nyamaza, hapa ongea, utajikuta mahali unapotakiwa kunyamaza utaongea, utaharibu. Tunajifunza kusikia kama lango la moyo linaloweza kutengeneza tabia njema au mbaya ndani ya mtu. Na tumesema maneno ni roho. Na hapa sasa ninataka nikupe mfano wa maneno yasiyo na maana. Aina ya kwanza ya maneno yasiyo na maana ni maneno ya uongo. Maneno ya uongo, yaani maneno yoyote yasiyo na ukweli, maneno yoyote ambayo hayatokani na Mungu. Kumbuka shetani ni baba wa uongo. Na hapa ndipo tunakuja kusema hakuna uongo mkubwa wala mdogo, hakuna uongo mtakatifu. Kuna saa umebananishwa kabisa, unasema hii, ngoja ngoja nijitetee tu hapa, nipindishe ka uongo, Mungu atanisamehe tu, lakini unaweza ukasema kwamba niongee uongo nitajiponya. Nakwambia saa unayotaka kujiponya ndio saa unayojiangamiza. Bora uongee ukweli. Mimi nilipojifunza hivi, niko tayari kuongea ukweli mahali popote bila kusita sita. Yaani hili ninalokuambia ni kweli, nimechukua gharama, mtumishi wa Mungu. Yaani nimekubali hata kama unigharimu kwenda Central, kwenda wapi, nitasema kweli tupu. Kama hawezi kukubali kuteseka kwa ajili ya Kristo, haujaokoka. Kama kuna mahali unajilinda niwe salama, Biblia inasema atakayetunza nafsi yake ataipoteza, atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataitunza. Yaani ni afadhali ukaenda jela kwa kosa la kusingiziwa kuliko kuishi mtaani kwa kusema uongo. Yaani nisikilize, unapojiona mtaani uko huru ila umedanganya, hauko huru mbele za Mungu, uko gerezani. Ukiuingiza ubinadamu kwenye wokovu unaweza ukakata tamaa kabisa. Yaani kinachotutesa ni huu mwili tu, unajipenda, mwili uteseke. Na hili mwili linaongea, hili lina maneno, hili ni mwili. Wewe uende jela miaka 3, familia yako utaiachaje? Yeah? Wewe Mesia ndo amezaliwa juzi. Sema tu uongo, kwa sababu mwili unashindana na roho. Unapotaka kusema uongo, mwili unaiambia nafsi, mwambie roho tudanganye. Halafu roho inachuja, inapima, inaangalia Biblia, inasema kudanganya ni dhambi. Inapeleka taarifa kwa mwili, inamwambia nafsi, nafsi mwambie mwili uongo ni dhambi, aache kudanganya, aseme ukweli. Mwili anapokea ile taarifa, anachanganyikiwa, sema ukweli na maumivu yale.
Kwanza una askari atapiga virungu. Mwili anapeleka tena taarifa kwa nafsi. Mwambie roho ni mara moja tu tunajiponya. Nafsi anapeleka taarifa. Amesema ni mara moja tu tunajiponya, ni leo tu. Roho anapima, anachuja, anasema hapana, viwango vya mbingu vinakataa. Anasema hapana, hakuna uongo mdogo wala mkubwa, uongo ni uongo. Mwambie aseme ukweli, inarudi taarifa. Hapo ndipo unakuta mwili unachanganyikiwa, unafura. Maamuzi unayochukua yanabaki ya kwako. Ndio maana kabla mtu hajatenda dhambi kuna mashindano kati ya roho na mwili. Yaani kuna mashindano makubwa. Sema kweli, sema uongo. Usizini ni dhambi. Mara moja, unajua mwili umewaka. Hapo mwili pamba joto. Unataka kutimiza tu tamaa za mwili. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Roho ikitawala, mwili hauwezi ukatawala. Lakini mwili ukitawala, ndio maana unakuta hauwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya uongo, Mithali 12:22, Biblia inasemaje? Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana. Nasikia Biblia ilivyo na hasira. Midomo ya uongo. Kuna watu unajua bado wako hapa kanisani lakini bado wana maisha ya uongo uongo. Ana maneno ya janja janja tu, ngata puliza huku na huku. Hajaamua kuwa mkweli. Usizani uko salama. Mama, umetumia fedha nyumbani, mmeo amekuachia. Usiseme sijui nini, kalikwenda, asema ukweli. Nilikuwa na njaa, nimenunua ndazi sokoni, nimekula. Tuna kanisa ambalo aliko tayari kuteseka. Nisikilize, mimi niligundua baada ya kuokoka ni kuishi utakatifu, lakini utakatifu una gharama, na gharama mojawapo ni kuteseka. Biblia imesema imetupasa kuingia mbinguni kwa dhiki nyingi. Dhiki, dhiki. Yesu akasema katika Marko, mtapata mara 100 pamoja na uzima wa milele, lakini na udhia. Udhia ni mateso. Biblia inasema kila atakaye kuishi maisha ya utauwa ataudhiwa. Yeyote anayeutafuta utakatifu kwenye dunia hii iliyochanganyikiwa lazima ataudhiwa. Usikwepe gharama za utakatifu, zina thawabu. Kina Paulo walioteseka, na kwambia taji zao ni kubwa. Kuna kiti hautakikalia, yaani utahubiri, lakini kuna kiti saa ya hukumu itakapofika utapewa kataji kadogo kalikofifia. Utumishi wowote unaofanya ni hazina. Kuna kitu kinachoitwa kujenga nyumba mbinguni. Tunapohangaika kujenga hapa duniani, tuhangaike pia na huko mbinguni. Nisikilize, kuna watu watakufa wataenda mbinguni, lakini hawatakuwa na eneo la kukaa. Ndio maana mimi nakihurumia kizazi cha kanisa linalotumika kwa mazoea. Yaani linadhani kufanya huduma mchungaji usifanye kwa ajili ya mchungaji, ni kwa faida yako. Nisikilize, wokovu huu hatutaishia hivi hivi. Maneno yasiyo maana. Jamani, tuache uongo. Uongo wa lejaleja. Waume na wake ambizaneni kweli. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Watendao uaminifu, wanaoongea ukweli. Kwa hiyo aina ya kwanza ya maneno yasiyo na maana ni maneno ya uongo. Lakini aina ya pili ya maneno yasiyo maana ni maneno ya fitina, maneno ya kashfa, maneno ya udaku, maneno ya umbea, maneno yenye lengo la kuchochea, yaani maneno yanayoharibu sifa, maneno yanayogawa watu, maneno ambayo hayajengi mwili wa Kristo. Ndio maana makanisa yamepasuka kwa sababu ya maneno haya. Mithali 18:8, maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Maneno ya mchongezi, mchongezi mtu anayefitinisha watu. Akija kwangu kwa mchungaji anaongea maneno mazuri, akienda kwa Samsoni anamponda mchungaji, yaani huyo mchungaji hatufai. Ila wakija kwangu, mchungaji ubarikiwe sana, yaani wewe ni hazina, Mungu ametupa wewe. Aina nyingine ya maneno yasiyo maana, maneno ya laana, matusi, maneno ya kejeli. Yakobo sura ya 3 mstari wa 9 na mstari wa 10. Ulimi huo huo tunautumia kubariki watu, ulimi huo huo tunautumia kulaani watu. Hayo mambo hayapo kwa Bwana. Yaani wewe hata kama una hasira usiseme maneno hayo. Maneno ya mzaha yote yana maana kiroho. Paulo anamwagiza Timotheo yaepuke maneno yasiyo na maana, maneno ya dini. Jiepushe na maneno haya. Mizaa mizaa. Usiseme nilikuwa nakutania. Mimi nikimkuta mtu anasema ninatania, hatutanii. Sisi sio Waswahili. Nilikuwa nakutania mwaya mwayego. Hakuna utani. Na watoto msikie hayo. Maneno mengine, maneno ya kunungunika na kulalamika. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14.
Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko, pasipo malalamiko. Huko kwenye ndoa wewe ni kutazamaga madhaifu ya mtu mwenza wako tu. Manunguniko hayajengi. Maneno mengine yasiyo na maana, maneno ya majivuno na kujisifu. Yakobo 4:16 anauliza, mnajivuna nini katika majivuno yenu? Unajivunia kesho badala ya kusema Mungu akipenda, tasema kesho tutaamka na kufanya hivi na hivi. Hamjui atakayozaliwa ndani ya siku moja. Hatupaswi kujivuna na kujisifu. Hiyo ni mifano ya maneno yasiyo na maana, yatusaidie ili tuweze kuepuka na mtego huo. Maana Biblia inasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako hukumu. Kwa hiyo kile unachoongea unaweza ukahesabiwa haki ama ukahesabiwa hukumu. Bwana Yesu asifiwe.